Mtazamaji, barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi imetajwa kama kitovu cha dawa za kulevya nchini na maficho ya walanguzi wa dawa hizo. Akizungumza eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, katika shule ya msingi ya The River, katika shughuli ya upanzi wa miti, katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo ameelezea kwamba barabara hiyo imekuwa makao ya wauzaji na walanguzi wa dawa za kulevya na ipo haja ya hali ya usalama kuimarishwa zaidi ili kukabiliana na walanguzi wa dawa za kulevya. Omollo akieleza kwamba ongezeko la dawa za kulevya limeathiri pakubwa wanafunzi wengi na kuacha kwenda shuleni na ipo haja ya wazazi kuangalia upya mbinu za ulezi wao.
Lete nikupige. Na nakuhakikishia kabla muda wa miezi 2, chief 7, naomba wasimame wakusalimie.
We have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we are grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs.
Na hivi wanahabari.